Waganga wa aina ya kamchape ni wale ambao wenye tabia ya kwenda kwenye majumba kwenda kutoatoa vitu, ndo wanaitwa kina kamchape. Yani wameenda kwa mfano, na hiyo sasa inatokea sana kijijini, unakuta wanakusanyana hata kama ni waganga watatu, wanne, watano, wanaenda kila nyumba wanatoa vitu, wanaenda kila nyumba wanatoa vitu, hao ndo tunaita kina kamchape. Sasa hata wao pia hao wameshaingiwa virus, unakuta wanaandaa matukio sawa, wanakwenda usiku labda kwenye nyumba ya fulani, usiku kwa usiku wanafika wanachimbia vitu vyao kule.
Bwana unayemwona mbele yako ni Dr. Riziki, na imani kabisa wengi mnamfahamu na kuna wengine tayari kabisa mmeshanufaika na huduma zake ambazo huwa anazitoa za uganga wa jadi, au sio bwana? Mambo ya asili hayo, mtazamaji. Na nimefika hapa nifanye naye mahojiano kuhusu kauli ambazo muda mwingi huwa zinazungumzwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kwamba mganga hajigangi na yeye ni mganga. Karibu mtazamaji, twende tukamsikie Mheshimiwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Sasa bwana, nimekuja kwako tuzungumze. Wewe ni mganga wa aina gani?
Mimi ni mganga wa kitamaduni.
Kitamaduni.
Mganga wa kitamaduni, mganga wa asili.
Okay. Labda waganga aina ya Kamchape ni waganga wa aina gani?
Waganga wa aina ya kamchape ni wale ambao wenye tabia ya kwenda kwenye majumba kwenda kutoatoa vitu, ndo wanaitwa kina kamchape. Yani wameenda kwa mfano, na hiyo sasa inatokea sana kijijini, unakuta wanakusanyana hata kama ni waganga watatu, wanne, watano, wanaenda kila nyumba wanatoa vitu, wanaenda kila nyumba wanatoa vitu, hao ndo tunaita kina kamchape. Sasa hata wao pia hao wameshaingiwa virus, unakuta wanaandaa matukio sawa, wanakwenda usiku labda kwenye nyumba ya fulani, usiku kwa usiku wanafika wanachimbia vitu vyao kule. Wakishachimbia vitu vyao, baada ya siku mbili wanapita ule mtaa kukagua sasa, kutoa wachawi. Mwisho wa siku wanaenda kuvitoa vile vitu ambao walichimbia wao usiku. Umeona? Kwa drama zimekuwa ni nyingi sana. Kina kamchape wa kweli kweli wapo, na nataka nikwambie kitu kimoja leo ujue. Kamchape wa kweli anapofika nyumbani kwako wewe, si wamethibitisha kwamba wewe ni mchawi? Kamchape wa kweli anakupa dawa unywe,
Sio kufukua vitu.
sio kufukua vitu. Ukishakunywa dawa wewe, ile dawa ukishakunywa tu, kuna zingine sio za kunywa, zingine hata za kuchanja. Ukishachanjiwa tu kifuani au hata hapa kwenye utosi hapa, ukikuchanja tu hivi, kwisha habari. Yaani wewe kama ni mchawi utaingia mwenyewe ndani, utaenda ukatoe tunguli zako, machawi yako yote utayatoa wewe mwenyewe kwa mkono wako, wala wao hawahangaiki si kuzunguka nyuma ya nyumba, nyuma ya choo kwenda kufukua vitu. Au wanaozunguka nyuma ya choo kufukua kitu ndo wale wale watu wa drama wanaotengeneza matukio. Anaenda kuvichimbia usiku, baada ya siku mbili wanaenda kutoa hayo mavitu ambayo waliyaweka wao wenyewe. Mwisho wa siku wanaaminisha jamii kwamba fulani ni mchawi. Lakini kamchape wa kweli ni yule ambaye anakathibitisha kwamba wewe si ndio mchawi, anakupa dawa unakunywa wewe mwenyewe, ile dawa inaenda kukuchukua. Ikisha kuchukua ile dawa, unakwenda kuonesha tunguli zako kwa miguu yako na mikono yako na macho yako.
Yaani kwamba zile dawa zinakuwa kama zimekulewesha hivi.
Zinakuwa zimeshakulewesha, zimeshakufarakanisha akili. Kwa hiyo kwa vyovyote utaenda ukatoe tunguli zako mwenyewe. Kama ni uvunguni utazitoa mwenyewe, kama ni juu ya dari utazitoa mwenyewe, na utakuja uzitolee maelezo hapa kwamba ili pembe kazi yake ni hii, wewe mwenyewe haondoki na kamchape original. Lakini hawa sijui wakuja sijui yeye huyu fulani mzee huyu fulani, wanaingilia hapa, wanatokea hapa, wanatoa mapembe yale, mapembe wameyafukia wenyewe.
Hujawahi kupita huko enzi hizo, labda unaanza hatua za kuwa mganga?
Kina kamchape sijawahi na wala sitarajii kwamba kwenda nyumba kwa nyumba si natoa uchawi, sitarajii hiyo. Sawa.
Lakini miaka ile wakati wa waganga wanafanya hiyo michezo, namna ulivyokuwa unaona, kulikuwa kuna namna unaumia kwamba mbona hawa jamaa wanafanya hivi?
Kwa sababu nilikuwa sijui kipindi hicho, bado mimi sijaanza tiba. Haya mambo nilikuwa nayaona sana kabisa, lakini baada ya kuanza tiba nikaja nikazipata hizo elimu kwamba kumbe huwa ni michezo.
Unafikia chura.
Ehe, kesho asubuhi anaenda kumtoa ameoza, anakwambia hii ni hatari ilizi, unaona hii ilikuwa inafikia hatua ya mwisho, mzee ungekufa. Vitu kama hivyo. Sasa mwanzoni nilikuwa na taharuki kweli kusema kweli waganga wapo kwa staili hii, hebu angalia wamejuaje hivi vitu kama viko hapa. Umenielewa? Kumbe ni mchezo mrefu, ukisema ufuatilie ni mchezo mrefu sana
Kwa hiyo watu wamepiga sana pesa eh?
kupitia hizo michezo, sana sana kabisa. Yaani hilo sikufichi, wamepiga sana hela kupitia hizo michezo. Kwa kamchape wa kweli ni yule ambaye anakunywesha dawa, wewe mwenyewe akili yako tayari ina paralyze, kisha paralyze unaenda kuonesha uchawi wako wewe mwenyewe kwa mguu wako.
Hiyo dawa unayo?
Hizo dawa zipo. Hizo dawa zipo. Unaweza ukanyweshwa kama kweli ni mchawi, unanywesha na wewe mwenyewe unaongoza. Wewe mwenyewe unaongoza. Ikiwemo hizi miwani za siri ninazozizungumza kila siku. Kuna miwani fulani ambayo ukivaa, nafikiri nishakuonyesha hapa na ukaivaa. Ukiivaa hii kwa mfano, ukaenda kwenye mji wa mchawi, kama kweli huyo mtu ni mchawi, utamkuta yuko uchi.
Naondoka nayo leo.
Ukitoa miwani kavaa, ukivaa hivi yuko uchi. Umenielewa? Kwa hiyo leo ondoka nayo, nitakupa kama zawadi. Ukichanganyikiwa huko wala usinipigie simu. Kwa hiyo itakuwa ni kazi kwako.
Okay. Wewe ni mganga wa jadi na muda mwingi unahudumia watu mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Natamani kufahamu kitu kimoja, ile kauli ama msemo kwamba mganga hajigangi, hii ina ukweli kiasi gani? Na wewe ni mganga.
Tunaposema kwamba mganga hajigangi, kujiganga ni ile hali ya kujiwekea kinga kwenye mwili. Sawa? Dawa zangu zinao uwezo wa kuweza kufanya kazi kwenye mwili wangu, si kana kwamba kwa kuchukua mimi kwa mkono wangu na kuweza kujichanja. Lazima anichanjie mtu.
Okay. Dawa ni za kwako,
Dawa ni za kwangu mimi, lakini nikimpa labda pengine msaidizi wangu aweze kunichanja zile dawa na akaninywesha, zitakwenda kufanya kazi sawia.
msaidizi.
Msaidizi ndo maana ya ile kauli kwamba mganga hajigangi. Msaidizi ndo anao uwezo wa kuweza kunichanja mimi dawa kwenye mwili, kama ni kinga ananichanja, nampa tu maelekezo, chukua dawa hii, chukua dawa hii, naomba nichanjie kwenye mwili. Ndo maana na tafsiri halisi ya mganga hajigangi.
Kwa hiyo na wewe ukiumwa lazima ulalamike kwa watu,
Nikiumwa lazima nilalamike, nitamwita msaidizi wangu, umenielewa bwana, chukua dawa fulani, chukua dawa fulani, nifanyie hivi, na yeye anafanya. Naam.
anafuata maelekezo,
Kwa hiyo tafsiri ya mganga hajigangi iko kwa design hiyo. Kwa hiyo nawaunga mkono katika kauli yao kwamba mganga hajigangi ni kwa mifumo hiyo, kwa sababu mimi siwezi kujichanja dawa hapa, siwezi kujichanja dawa sijui hapa, siwezi kujichanja, yaani lazima uchanjwe, lazima upikwe. Mganga huwezi tu kukurupuka kumuita mganga ambaye humjui sifa zake. Mimi naangalia ni daktari gani mwenye sifa ambazo nikimwita hapa anao uwezo wa kuweza kunisaidia jambo fulani. Mfano, ninaweza nikaletewa mgonjwa, nikamtibu mgonjwa, nikamtibu mgonjwa, lakini mwisho wa siku changamoto za mgonjwa zikawa bado. Umenielewa? Lazima niombe sapoti, ima kwa mizimu yangu, majini yangu au mganga mwenzangu. Umenielewa? Mfano kwa daktari ambaye hatumii majini, yani hana karama ya majini, yani hana viumbe wowote kwenye mwili wao, kwa sababu wako madaktari wa namna hiyo pia. Anazijua dawa sana, mitishamba sana, lakini hana rohani wa kuweza kumpa njia.
kumuongoza.
Sasa mtu kama huyo lazima atafute sapoti kwa mganga ambaye ana marohani. Bwana, amekuja mgonjwa wangu 1 2 3, nimemtibu lakini nimegonga mwamba, naomba msaada. Huyu mganga mwenye marohani ataweza kulala au ataweza kupita kwenye njia zake za vipimo, atamwambia bwana, huyu mpeleke njia panda. Sawa, huyu bwana mpeleke njia jalalani, nenda kafanyie kazi yake jalalani, kwa sababu huyo pepo alimpata akiwa jalalani. Nenda njia panda, huyo pepo alimpata akiwa njia panda. Nenda chini ya mti, huyo pepo alimpata akiwa chini ya mti. Nenda kamwagulie pale, ndio utakwenda kufaulu. Kwa hiyo akishapewa njia ni rahisi kwenda kufanya. Umeelewa vizuri? Kwa mfano, nitakupa mfano mwingine. Mimi anaweza labda pengine akalogwa hata mama yangu, mfano amelogwa. Baada ya kulogwa, tiba atakazoweza kupewa ni tiba ambazo za kutoka kwa mimi. Naweza nikatoa tiba, lakini si tiba ya kuweza kumaliza lile tatizo. Umenielewa? Ila akija mganga wa nje kumtibu yeye ni rahisi kupona.
Sio wewe mwanaye.
Sio mimi mwanaye. Ndo tunarudi pale pale kwenye kauli kwamba mganga hajigangi, kwa sababu damu yangu mimi ndo ya kwake. Umenielewa? Kwa hiyo lazima atoke mganga wa nje kuja kusovu tatizo lake, sio mimi. Mimi nitampa dawa, lakini sio za kumaliza tatizo, ni za kutuliza tatizo.